Ni wakati mwingine tena tunakutana ambapo tunaendelea kuangazia masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi. Leo tunaenda kuangazia zaidi masuala yanayomhusu mwanamke. Kama tunavyofahamu, mwanamke ni kundi linalotajwa sana kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi ukilinganisha na nafasi aliyonayo mwanaume. Katika mada yetu ya leo tutaenda kuangazia na kuitazama vizuri kampeni ya kuelekea utumiaji wa nishati jadidifu. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Veridiana Nsongo, lakini sambamba pamoja na wageni wangu ambao ni wanamazingira na ninawakaribisha kujitambulisha.
Okay, kwa majina naitwa Dada Edna Godfrey, ni mwanaharakati au mkereketo wa masuala mazima ya mabadiliko ya tabia ya nchi, vile vile ni mwanamazingira, vile vile ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikimalizia elimu yangu ya shahada ya pili mambo ya Natural Resource Management and Assessment.
Naitwa Felista Edgar, mimi ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha UDSM, nasoma Masters in Natural Resource Assessment and Management, na pia ni mwana activist katika masuala zima ya climate change, mabadiliko yake.
Karibuni sana. Tukienda moja kwa moja katika mjadala wetu wa leo, kampeni ya kuelekea matumizi ya nishati jadidifu. Kabla ya kufika mbali, ningependa tuanze kumwangalia mwanamke na nishati. Swala zima la nishati kwa mwanamke likoje na shughuli zake za kila siku zinaenda vipi na nishati? Tuanzie hapo.
Kiufupi mwanamke amezungukwa, anatumia sana nishati. Atahitaji nishati katika kufanya shughuli za usiku, kwa mfano kama kuandaa vyakula, kumwandalia mtoto usiku, unahangaika, lazima utahitaji nishati ili umsaidie. Pia katika sekta ya biashara, mwanamke pia anahitaji nishati ili aweze kufanya biashara zake. Kama mama ntilie atahitaji umeme afanye biashara. Kwa hiyo kiufupi, mwanamke anahitaji nishati, hawezi akaikimbia.
Dada Edna, tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi yametajwa sana kumwathiri mwanamke. Sasa ningependa kujua tuangalie katika hili swala la nishati, athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa mwanamke katika kipengele cha nishati.
Mwanamke kama mwanamke ndo kila kitu, tunazungumzia ndo zao la kila kitu, kwamba mbegu ya kike ndo inazalisha kila kitu, na mwanamke amewekwa pale kusave kila kitu. Tukizungumzia ukuaji wetu sisi binadamu kawaida, lazima tuzungumzie mwanamke. Sasa mwanamke tukimzungumzia katika nishati, tunazungumzia katika sekta tofauti. Tunamzungumzia mwanamke na uongozi ni nishati, mwanamke na kazi anahitaji nishati, na mwanamke huyu huyu katika mambo ya domestic au maisha ya kawaida anahitaji nishati. Tukianza na mwanamke na domestic, tunazungumzia duniani tumezungukwa na maliasili. Tuna miti, tuna maji, tuna ardhi. Hizi zote zinamtegemea mwanamke katika kuproduce chochote katika hii dunia. Sasa mabadiliko ya tabia ya nchi ndio vitu vinavyoathiri maliasili zetu, resources zetu. Mfano tukizungumzia tunaona mabadiliko kwamba tuna kipindi kirefu cha jua, tuna kipindi kirefu cha jua ambacho kinasababisha ukame, kinasababisha mafuriko. Sasa tukizungumzia mafuriko, ukame, huyu moja kwa moja tunamgusa mwanamke kwamba ukame umetokea, mwanamke anakosa. Tunazungumzia asili yetu ya Tanzania, kuni, mkaa, mwanamke anakosa. So hiyo itamwathiri vipi? Tunazungumzia kisaikolojia, kimaisha. Yeye ndo anahitaji kuhudumia ile familia, atatumia umbali mrefu kwenda kutafuta kuni, kwa sababu miti ya karibu tayari tumeshaathiri na tumemaliza kwa ajili ya kutafuta nishati. Hiyo tunazungumzia nishati. Tunazungumzia kupikia, anapikia nini? Ni nishati. Tunazungumzia kwamba atatumia kuni, sawa, ataenda kuchukua umbali mrefu, lakini zina moshi. Mwanamke anaathirika na moshi. Na hata katika takwimu tunaona kwamba tuna asilimia 80 tuna predict ya wanawake wengi kube affected na moshi wa kupikia kuni. Kwa hiyo tunazungumzia mwanamke anaathirika. Lakini tukizungumzia kingine, tunaangalia uongozi na administration au nafasi yangu mimi mwanamke naikwaje, nafasi ya mwanamke katika kuongoza kwa sekta ipi, yani katika management, tuzungumzie rank. Mwanamke mimi ninakuwa manager katika taasisi ya energy maybe. Mimi na uwezo mkubwa wa kupambana na vitu vingi kuliko mimi mwanamke niko chini kama mfagiaji katika ofisi, sina sauti kuongelea kwamba tukae chini tuzungumzie energy, mimi inaniathiri vipi. Kwa hiyo mwanamke tunazungumzia uongozi wake, atafika vipi kwenye kutatua hii kampeni, twende tufike sehemu. Mwanamke anatakiwa apewe nafasi, tunamuempower women katika nishati. Yaani kwamba mwanamke akipewa nafasi Ana uwezo wa kuongea. Mwanamke ni special group tunamzungumzia, na mwanamke ni mtu mmoja ambaye anasikika akiongea kwenye chochote. Kwa hiyo tukimpa nafasi mwanamke aongee chochote katika energy, kuna kitu tunamuona. Mimi mwanamke nikalia, mimi ni mjane na watoto 10, napata shida kwenda umbali mrefu kutafuta kuni. Mimi mwanamke nasikika na uwezo wa kuletewa nishati mbadala inisaidie katika familia. Huyo ndo mwanamke tunayemzungumzia hapa. Tunamzungumzia mwanamke mvuvi, tunazungumzia mwanamke kwenye agriculture.
Kweli.
Tumezungumzia mabadiliko ya hali ya hewa. Tunakosa vyanzo vya maji vinakauka. Mimi nalima, ndo natakiwa nipeleke food nyumbani. Yaani tunazungumzia kwamba asili ya jamii zetu mwanamke kachua kila kitu kwenye familia, afu mwanamume yeye ni ana kichwa ana lead. Nikirudi nyumbani baba sijapika, mimi ndo nachapwa. Baba hajaandaliwa maji ya kuoga asubuhi, maji natoa mbali, mimi ndo nahusika. Kwa hiyo mwanamke na tabia mabadiliko ya nchi tunamzungumzia anaathirika yeye kwa uwanda mkubwa kuliko mwanaume ambaye yeye kazi yake ni kwenda kupambania huko daladala, magari, kuniletea mimi mia ya kupika na kula. Lakini kupika kwangu napikaje kwa staili ipi mwanaume haijalishi. Tunazungumzia hivi.
Sawa kabisa. Umegusia swala la kukaa katika uongozi. Sasa tukileta hiyo katika swala zima la kampeni kutoka kwenye kuelekea kwenye utumiaji wa nishati jadidifu zaidi. Nafasi ya mwanamke unaionaje hapo?
Natamani sana kampeni imchukue mwanamke kwa asilimia kubwa, kwa sababu tunazungumzia yeye anaathirikaje direct. Mwanamke apewe nafasi au apewe muda. Mwanamke ana sauti ya kusikika, na especially kilio cha mwanamke ni kilio cha dunia. So natamani hizi kampeni zimchukue mwanamke katika nafasi hiyo. Mwanamke akipewa nafasi ya kuongea anaongea uhalisia. Unaona? Na tutampa nafasi hii kwa staili ipi? Yaani tunazungumza kwamba mimi nenda na wa raise awareness wanawake, nenda kijijini na raise wanawake awareness, lakini mwanamke ana afikishaje ujumbe au asikikaje? Tunazungumzia kumueducate mwanamke, kumpa taarifa muhimu. Tunabaki wanawake nyuma, tunalia, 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 lakini hatujui tupeleke wapi hizi taarifa. Tutafute champion, wanawake ambao wanaweza wakasimama wakatupa content, wanaweza wakafikisha taarifa katika maudhui ambayo yanaweza yakasikilizika na msomi yoyote, kwa sababu tunazungumzia kupeleka taarifa kutoka katika mimi underground, mwanamke wa kawaida, kufika kwa kiongozi yule ambaye anaweza akalifanyia kazi, kwa sababu wale ndo wana implement law na advocacy na hizi policy. Huyu mwanamke inabidi awe full content. Kwa kutoka hapa tunazungumzia kwamba mwanamke na uongozi anatakiwa sasa, sio uongozi tu, kwa sababu kiongozi ni mtu yoyote, ni nature, ni asili na ni kipaji. Lakini mwanamke katika uongozi wake tunamtrain vipi aweze kutoa taarifa ambazo zinaweza zikasikika na zikasikika kwamba zina content ya mtu kwamba this is true.
Lakini kwenye taarifa nyingi na statistics mbalimbali zinaonyesha kwamba bado mwanamke yupo nyuma katika swala zima la mapambano, yawe mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi, mapambano yoyote tu, bado mwanamke anaonekana kama yuko nyuma. Hebu tuangalie hapa nini hasa kinamkwamisha mwanamke kufikia ile nafasi ya kuwa champion, especially katika hili swala zima la nishati.
Kiufupi mimi ninachoona kinachomkwamisha mwanamke hajapewa opportunity nzuri. Maana ukiangalia mwanamke, ukienda katika sekta ya marketing ya vitu, products au nini, mwanamke ana high convincing power katika hivyo shughuli yoyote au biashara yoyote anayoifanya. Kwa hiyo katika hii sekta tukimpa mwanamke this opportunity, I'm sure atakuwa na high convincing power katika utumiaji wa nishati nzuri na iliyo safi, kwa sababu yeye anajua ilikuwa inamwathiri vipi. Kwa hiyo it will be much more easier kumshawishi mtu aitumie hii kitu.
Lakini kingine labda niseme kitu, mwanamke ni muoga.
Edna, wapi tunakwama sisi kama wanawake?
Hiyo ni asili. Mwanamke ana haiba au aibu. Hii ni kitu pekee ambayo tukimtoa tunaweza tukafika naye sehemu kwamba tumtoe ile fear kwamba ukiongea mbele ya wanaume wengi. Hii tunazungumzia kwenye ngazi ya chini kwanza ili kufika pale juu ambapo mwanamke waziri ni tofauti na mimi mwanamke ambaye naathirika. Mwanamke waziri tofauti.
Kabisa.
Kwa hiyo tuzungumzie kwamba mwanamke amepewaje kwamba wewe ukizungumza mbele ya wanaume ni sawa sana mwanaume anavyozungumza. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza tunasema ni uoga. Tukitoka na uoga tunazungumzia tuna prefer sana asili ya kwetu, culture. Tunazungumzia sijui tradition, like mwanamke hana uwezo wa kuongea. Na hiyo kitu inamfanya mpaka kesho tukienda kijijini mwambie mwanamke asimame anyoshe mkono ongee na wananchi, ana uoga kurudi nyuma. Kwa hiyo cha kwanza tunachosema kinaturudisha nyuma ni uoga. Tukitoka tukumtoa mwanamke uoga, tumpe nafasi.
Aongee. Tukitoka kumpa nafasi, kwanza kutoka katika uoga tumuelimishe. Alafu tukishampa kumuelimisha tunampa nafasi. Alafu tukishampa nafasi tunamwambia kwamba ana uwezo wa kuwa engineer yeye. Akaratibu miradi ya solar, akaratibu miradi ya wind. So mwanamke kuvaa nini ile combat au nini, ana uwezo huo. Sasa kama mwanamke yule kishamuelimisha tunampa uinjinia au tunampa yeye kumonitor, kumanage, ana uwezo wa kusema mbele ya mwanamke na mwanaume kutoa sauti au kupanda yeye juu kufunga mitambo. Kwa hiyo mwanamke anabidi apewe nafasi hizo, atolewe uoga, aelimishwe. Kutoka hapo apewe nafasi ya kuzungumza au kupaza sauti. Tukimaliza hapo tuseme huyu mwanamke aweze kuimplement yeye mwenyewe. Tusiache kwamba nitegemee kaka fulani aje anifanyie kwa sababu mimi tu nimepewa uongozi, no. Yeye mwenyewe aweze kufanya.
Katika hii kampeni tulionayo ya kuelekea matumizi ya nishati jadidifu, kuna wanawake wote ambao tayari tunao kama machampion ama kuna mashirika ambayo tumeona ndani yake kuna sauti kubwa ya mwanamke imesikika?
Bado iko chini. Maana it is not known kihivyo. Yaani ni vitu ambavyo viko underground, havijawa public, havijawekwa open kwamba kila mtu anaona na anaona kabisa kuna mwanamke fulani anafanya hichi kitu. Ila wengi wako tu below level.
Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na majadiliano tukimwangalia mwanamke na nafasi yake katika mabadiliko ya tabia nchi, hasa hasa katika kipengele cha nishati. Na taarifa kutoka Umoja wa Mataifa zinasema mwanamke huathirika mara 14 zaidi ya mwanaume pindi anapokumbwa na swala lolote linalohusiana na maafa ya kimazingira. Tumesikia mengi hapa na tumemwona mwanamke katika situation mbalimbali. Nini hasa ushauri wetu kwa serikali, kwa wabia maendeleo, sekta binafsi, tunawaambia nini? Na hata kwa mwanamke mwenyewe tufikishe ujumbe.
Ninaweza nikaongelea kitu kimoja kabla tujafika mwanamke afanyiwe nini, tuzungumze wanawake wana nini. Yaani kwa cha kwanza tunabidi tuangalie mwanamke tumemwekaje kama taifa. Tusizungumze mtu wa chini ambaye tunampelekea miti mingi ya pande ili apate kuni za kupikia au tuweke majiko banifu ili zitumike kuni 2 badala ya kuni 10. Lakini tuzungumzie mwanamke tumemwekaje katika taifa. Nini tunacho katika taifa kupitia mwanamke? Kutoka hapo tunaweza tukamove. Kikubwa ni kwamba tuna takwimu zipi za wanawake wanaofanya nini. Lakini sio mwanamke tu, tuzungumzie sekta zote. Kwa sababu tukizungumzia anayekata miti sio mwanamke peke yake, mpaka wanaume. Kwa hiyo kikubwa kama kuelekea katika harakati za wanawake na kampeni hii ya Clean Energy, tunabidi tuwe na takwimu halisi zinazotuweka tumeathirika vipi, tumefika vipi. Cha pili, mwanamke kama mwanamke ainuliwe kwa staili tofauti. Tunazungumzia tunafanya mitigation nyingi, lakini mwakatozo huyu mwanaume mwanamke kufanya vitu ambavyo vinaathiri mabadiliko ya tabia nchi au yanaathiri kampeni nzima ya kuelekea kwenye matumizi mazuri ya nishati salama au nishati jadidifu. Ya, hivyo ni vitu vingi. Lakini cha tatu tunazungumzia mwanamke huyu apewe awareness au elimu kuhusiana na hiki ili aweze kusimama yeye kama yeye. Sio peke yake kutegemea wengine watafanya nini. Lakini kivile apewe udhubutu wa kufanya vitu vikubwa katika yani ubunifu. Mwanamke, kila mtu ana akili na mwanamke ana akili zaidi. Kwa hiyo akipewa nafasi ya kufanya ubunifu mkubwa na kufika sehemu atafika. Tumezoea takwimu nyingi tunakandamiza watu wanaobuni vitu vidogo huku chini, lakini vile vitu hebu vichukuliwe, takwimu hiyo hiyo ambayo tunaizungumzia viweze vikasikike juu. Naamini serikali itamuunga mkono huyu mwanamke na anaweza akafika sehemu.
Karibu Felista.
Kiufupi, pamoja na kuwezeshwa, yani inatakiwa ifanywe practically kwamba mtu fulani awe, mwanamke awe anaona, kwa sababu ishajulikanika kwamba mwanamke ndio ana kauoga fulani, labda ataogopa kufanya kutumia nishati fulani, ila akiwezeshwa naamini kila kitu kitaenda sawa practically, sio tu kuwezesha unamwambia fanya hiki fanya hiki, yani muoneshe na kwa mfano.
Climate activist au climate action au climate information is not sex. Haivutii. Naamini mwanamke ni sexy, mwanamke anavutia. So tukimuinvolve mwanamke katika hii sekta tunaweza tukafika mbali. Tukiwa too much creativity na sauti tukiweza kurise kwa pamoja, kwa sababu sauti ya mtu mmoja haifiki. Je, sauti ya wanawake 100 wakiandamana au wakimake strike au wakimake kitu kimoja kikubwa ambacho kitakuwa mfano kwa watu wengi, hii kitu ita move. Tunaweza tukafika sehemu tunazungumzia clean energy na inaonekana. Sio kwamba kwa kiwango cha 100%, kwa sababu tunahitaji kufanya vitu vingi. Mtu akizungumzia clean energy tunazungumzia sekta zote, magari, Tunazungumzia transport, tunazungumzia miundombinu, tunazungumzia industry, lakini at least tufanye 50-50 clean energy huko huko tukiendelea kumove katika clean energy tu 100%. Asante.
Shukrani sana. Tumeona namna ambavyo mwanamke bado anaendelea kutajwa kuwa ni mtu muhimu katika matumizi ya nishati. Nikusihi mpenzi mtazamaji, endelea kuwa mfuasi wetu ukiendelea kujifunza zaidi na kusikia mengi yanayohusu mabadiliko ya tabia nchi katika televisheni yako pendwa ya ForumCC. Asante.